Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allahu kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Sifa njema zote, shukrani zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila, neema sisi kamteremshia mtume wake, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, tena kitabu chenyewe ni uongofu na ni rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama katika siku yetu ya leo hii, huwa mara nyingi ama kawaida huwa tunakumbushana juu ya swala zima la sunna. Ama kila mmoja anafahamu umuhimu wa swala la sunna ama mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sisi Waislamu. Sunna ni kitu kikubwa, na tukasema swala la kufuata sunna, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala ambalo halina hitilafu katika Uislamu. Labda kuna kundi limekataa sunna, labda tuseme kuna kundi moja tu mpaka sasa hivi kwamba wao likasema hili swala la sunna tuliweke pembeni, japokuwa kwa upande mmoja nao wanabakia kwenye sunna, lakini wote wanakubaliana kwamba swala la sunna kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo aliyoteremshiwa wahi, kwa hiyo yeye ndo aliofahamu zaidi wahi, yeye ndio mbora waliofuata wahi. Allah ndo kamchagua yeye kutufikia sisi wahi, basi bila shaka katika utekelezaji wake wahi yeye ndo alikuwa ni bora. Na hii ndo kawaida, kila mmoja huwa anapenda kumwekea kigezo yule kwa bora katika section yoyote, yule bora zaidi katika ile sehemu ndo basi huwa ni kigezo kwa watu. Na bila shaka hakuna mbora katika swala hili la uchamungu atakayeweza kusema kwamba atamfikia, so atakayemzidi atakayemfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi wote tunafahamu mcha Mungu wa wacha Mungu wote bila shaka atakuwa yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikasema hitilafu ilipokuja katika makundi tuliokuwa nayo, ama Shia ama Ibadhi ama Ahli Sunna wa Jamaa, ni swala kwamba sunna hizi zinapokelewa wapi? Wapi tunachukua sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wapi sisi tunamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio tukasema wote hawa kuna jambo moja wanakubaliana kwamba bila shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kateremshiwa kitabu, na kitabu hicho bila shaka kilitakiwa kiwe mwongozo wa maisha, sio maisha yetu sisi, la maisha yake pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii pia inathibitishia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa hafuati isipokuwa ile Allah subhanahu wa ta'ala alomfunulia. Kwani kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yeye mwenyewe kwanza alikuwa ni kufuata ule mwongozo, kisha ndo wengine huwafikishia. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala utaposoma sura za mwanzo mwanzo katika kuteremsha Qur'ani, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu min kusfi au zid alayhi martil qur'ana tartila, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba swala zima la kukaa, kuamka usiku, nusu ya usiku, awazidishe kidogo, apunguze kidogo, lakini afanya nini? Muhimu ni kuisoma Qur'ani, aisome Qur'ani kwa makini apate kuifahamu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe anahitaji utekelezaji wa hili jambo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya hapo, kwa sababu yeye ndio mtekelezaji namba moja, kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, bila shaka yote nyinyi mnacho kigezo chema, kigezo kilichokuwa bora sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni Rasulillah, ni mjumbe wake, kwamba huu ndio kigezo chenu nyinyi. Nyinyi Waislamu, jicho lenu mtaka kuangalia, basi muangalieni yeye Rasulillah. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mimi nimemchagua, yeye ndio chaguo. Kwa sababu yeye ndio chaguo, basi mimi kwa sababu nimemchagua yeye, basi nyinyi lazima mumfuate yeye, mumwangalie yeye. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala Katika kumwelezea wenye kumfuata mtume, Allah hakuacha tukamfuate. Allah akatoa sifa maalum za wale ambayo watakayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya kwanza akasema liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye au kwa wale ambao yule ambaye atakayekuwa yeye ameweka matarajio yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nafikiri ndo tuligusia katika darasa lililopita, tukakumbushana kilopita kwamba yule ambaye anatarajia akaweka matarajio yake si kwa viumbe, akajiegemeza yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya mambo yeye akakumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, yeye hatafuti malipo kutoka kwa walimwengu ama kutoka chochote, wala hatafuti labda kusifiwa na binadamu ama kupata cheo chochote. Yeye kila jambo akatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hilo la kwanza. La pili akasema wal yawmal akhirah, na yeye akategemea kwamba kuna siku atafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja ya kii kubwa ya sisi kuwa kweli tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa kwanza ikiwa sisi tunafanya kila jambo kwa ajili ya Allah, basi hii sifa namba moja. Lakini ya pili pia ikawa sisi kwamba tunatarajia kuna siku sisi tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake nini? Ikawa sisi tutalinda matendo yetu tunayofanya, ikawa kila jambo tunalifanya tukakuwa na yakini katika moyo wetu sisi kwamba hili ninalofanya bila shaka nitakwenda kulipwa. Kwa hiyo kama mwanadamu kila wakati analinda, anajiangalia hatua yake anayokwenda, hapa nitapokanyaga ndipo, kwani kwa sababu hapo nitapokanyaga bila shaka hii hatua ninayokanyagwa au ninayokanyaga inarekodiwa. Ikiwa njema bila shaka nitaikuta mbele ya Allah, lakini hatua hii pia ikiwa nimekanyaga sivyo, basi pia nitaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah asema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yani hata ukifanya jambo dogo kiasi gani, unavyohisi hili ni duchu kiasi gani, kwamba hili bana halina tatizo, lakini Allah anasema ile unalofanya bila shaka utalikuta. Kwa hiyo na ukifanya jema kiasi gani ilikuwa dogo linaonekana katika macho yako na katika wanadamu, jambo hili dogo dhalili katika wema, basi bila shaka Allah anasema utalikuta. Kwa hiyo hawa ambao watakaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ili mimi na wewe kweli tuwe wapenzi au tuwe sisi tunamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sisi kwetu kweli kigezo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tuangalie sisi katika matendo yetu, tuangalie, je, sisi tunaishi kama ni wale ambao tunakwenda kulipwa? Je, sisi maisha yetu sisi tunaishi kama ni wale ambao tunaamini kwamba iko siku sisi tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na tutalipa kwa wale tunaofanya, kwamba hata hili dogo mimi nalopuuzia kwamba litakuwepo kwenye kitabu changu, ikuwa jema ama bovu ama ovu. Sasa hii ndo kuonesha kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha tukusema nani anafuata Mtume. Allah akasema wenye kufuata Mtume sifa yao namba mbili wanakuwa ni hii. Sio tu kwamba wanataraji kwa Allah katika mambo yao, lakini pia kwa wao wanayakini kwamba yale wanayofanya kwamba yatakuja kulipwa. Kuna siku watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na wataulizwa kwa wale waliokuwa wakiyafanya. Hawa, huu ndio mwenendo, hawa ndio wale wenye kumfuata, hawa ndio ambao ni kweli kwao kigezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi na wewe tukae tujifikirie. Wengi wetu huwa tunafurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozaliwa, wengi wetu huwa tunapenda kujinasibisha kwamba sisi ndio tunafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini je, sifa hizi zipo? Tunaishi katika mwenendo huu? Tunafanya matendo yetu kwa kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa kila jambo akilifanya kwamba anategemea kwamba kuna siku atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atalipwa kwa matendo yake. Na sisi kadhalika, ikiwa sisi kweli katika wale ambao tunasema tunamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi kwanza ndugu yangu Muislam, kila mmoja angalie matendo yake. Je, tunaishi kwa wale ambao tunategemea kulipwa ama tunaishi kama tunavyotaka sisi wenyewe? Ikiwa sisi hatuishi kwa kuangalia kwamba kuna siku tutasimamishwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndugu yangu, mavazi, sio jambo lolote lolote wewe unavyoliona kwamba unasema kwamba wewe katika njia hiyo unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu unajidanganya. Anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni yule ambaye akawa na yakini kuna siku atasimama na atalipa kwa wale mwenye kuyafanya. Kwa hiyo akatengeneza amali zake ili akikutana na Allah subhanahu wa ta'ala aambie katika wale udkhulu fi janna. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufufuliwe pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.